Ni Baba Huseni, mtoto wa Ali, mjukuu wa Hasani, we kitukuu cha Mwinyi twasema.
Serikali zetu zote mbili zinafanya jitihada katika kushirikisha wanawake kushiriki katika shughuli mbalimbali, kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya kujiajiri, kuhamasisha utambuzi wa fursa mbalimbali kupitia rasilimali tulizo nazo, kurejesha stadi za ujuzi, elimu ya uwanagenzi vyuoni na kutenga bajeti kwa ajili ya kufanikisha shughuli za utafiti na ubunifu mbalimbali. Kwa hakika tunahitaji kushirikiana ili kufanikisha azma ya maendeleo endelevu, hususan katika fani hii ya uhandisi, kwa vile ina umuhimu mkubwa kwa ustawi wa nchi nzima. Sote tunafahamu kuwa uhandisi ndio uti wa mgongo wa shughuli nyingi za kiuchumi. Naipongeza sana Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa kuendelea kusimamia sera ya ujenzi kwa vitendo. Natambua wizara yenu imeendelea kutenga fedha kutoka vyanzo mbalimbali kwa ajili ya kuwawezesha wahandisi wahitimu kufanya mafunzo kwa vitendo na hatimaye kusajiliwa kama wahandisi wataalamu kupitia programu mbalimbali zinazosimamiwa na Bodi ya Usajili wa Wahandisi. Aidha, nimeelezwa kuwa kupitia kitengo cha ushirikishwaji wanawake katika kazi za barabara, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi mmeendelea kuwajengea uwezo wanawake waweze kusajili kampuni na kushiriki kazi za ujenzi, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha wasichana katika shule za sekondari kusoma masomo ya sayansi na hisabati. Tunasema hongereni sana. Nimefurahi kusikia kuwa wizara pia inatenga miradi maalumu kwa ajili ya wakandarasi wanawake ili kuwajengea uwezo. Hivyo natumia fursa hii kutoa wito kwa wahandisi wanawake kuzitumia fursa hizi kwa kusajili kampuni na kujiajiri kupitia ukandarasi na uhandisi ushauri. Hatua hiyo pia itachangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya nchi yetu kwa kujenga miundombinu imara itakayodumu kwa muda uliokusudiwa.